Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Kama nilivyokuelezea, ni siku ambayo wenyeji eneo bunge la Kajiado ya Kati walijitokeza kwa wingi, na tumefuatilia taarifa hizo kuanzia mwendo wa asubuhi, tukawasiliana na mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN wakati zoezi lilikuwa likiendelea la upigaji kura, na hivi sasa basi yuko katika kituo maalum ambacho kinapokea matokeo kutoka vituo vyote vya upigaji kura zaidi ya 80 bila shaka kama sijakosea, na atatuelezea mengi zaidi. Hivi sasa nampisha mwanahabari wetu Hussein Mohamed moja kwa moja. Iwapo unanisikia basi uwanja ni wako kutuarifu na kile ambacho kilikuwa kikiendelea siku hii ya leo katika Kajiado ya Kati.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Kwa kweli imekuwa ni siku ambayo wakazi wa eneo bunge lile kaunti ya Kajiado wamejitokeza kwa ujumla kuweza kwa idadi kubwa. Mida ya asubuhi waliweza kufika katika vituo 87 ambavyo ndio viko katika eneo bunge lile kaunti ya Kajiado. Kwa kweli Manzu, basi shughuli hapo awali tuliweza kutembea katika vituo mbalimbali, takriban vituo 5 ikiwemo kituo cha Bisel, kituo cha Township katika mji huu wa Kajiado hadi kituo cha maili 9 maeneo ya kuelekea Namanga, na pia kuweza kuangalia hali ilikuwa vipi, wakazi je walijitokeza au idadi ilikuwa vipi? Kwa kweli basi tuliweza kushuhudia idadi ndogo hapo asubuhi ya wakazi, lakini baadaye wakazi waliweza kufika kwa wingi. Ni shughuli ambao wenyeji wa kaunti hii ya Kajiado wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kumchagua mbunge wao ambao kwa hivi sasa tutaweza kujua madamu shughuli ya kupiga kura ishakamilika, ni shughuli ya kuhesabu kura ishaanza. Basi pia tulianza basi kutangamana pia na kuangalia wale wagombea wa viti tofauti, ima kiti cha ODM ambaye ni Elijah Memusi akiweza kupiga kura pamoja na ule mwenzake Patrick Tutui wa chama cha Jubilee Alliance Party pia akiweza kupiga kura, na pia ule mgombea mwingine ambaye ni binafsi pia aliweza kupiga kura yake mida ya dhuhuri leo katika maeneo tofauti au vituo tofauti vya kupigia kura. Ni shughuli ambayo pamoja kwa pamoja kwa ujumla wagombea wote au wawania wote wa viti hivi walikairi kuwa ule ambaye atashinda pia watakubali. Ni shughuli ambayo wanataka iwe utaratibu mzuri na iwe shwari. Kwa kweli shughuli hii pia ilivutia wananchi wengi katika maeneo hao wakiweza kushuhudia wakuu wao au wagombea wao wakiweza kupiga kura ambao walikuja, kama kwa mfano Patrick Tutui alikuja na mbunge wa Kajiado Kusini ambayo ni Katol Mtito pamoja na wenzake. Kwa kweli haya ndio ilikuwa kauli yao baada ya kupiga kura.
I appeal to all our supporters, the JAP supporters, to be calm, vote without any fear, and expect very, very good results. I believe at the end of the day we'll be winners.
Ningewaambia tu wa conduct credible, free and fair election.
Things are looking good. I would say up to where we are, it's flowing on well. There are few places that queues are too long, a few complaints that the machines are a bit slow, but we are optimistic that this exercise will go on well.
Tunatarajia by 7 hiyo kazi imeisha, ama kufikia saa 3 namna hiyo. Kwa hivyo tuko sawa kabisa kama IEBC, tumefurahia na tunaona ikiendelea hivi kazi itaisha vizuri.
Naam, kwa kweli hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho hapo ni kamishna wa tume huru ya IEBC Bwana Thomas Letangule akitoa kauli yake na kuelezea kuwa shughuli itafika hatima yake hivi karibuni. Kwa hivi sasa basi katika pia tutaweza kushuhudia mida ya alasiri tutaweza kushuhudia shughuli au madai tofauti ya ufisadi au kuwa baadhi ya wagombea pia watu wanaelezwa kuwa wameweza kutuhumiwa kutoa mlungula. Tukaweza kuzungumza na mmoja wa wagombea ambao tuweza kumpata katika eneo hilo pia na kutuhakikishia kuwa ameandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi katika kaunti hii ya Kajiado.
We've just written our statements. Witnesses are recording their statements, and we are hoping that IEBC will take this issue seriously. We've got evidence. The money that they were issuing is all in the police station, and there are a lot of malpractices that we witnessed today.
Naam, basi hivi sasa kama nilivyokuarifu basi mtazamaji ni kuwa shughuli ya kuhesabu kura endelea katika vituo tofauti. Ni vituo ambazo tumesema ni takriban vituo 87 katika eneo hili, katika eneo bunge hili la kaunti ya Kajiado. Shughuli za kuhesabu kura, maafisa wakuu pamoja na mawakala pamoja na wakazi wa eneo hili wote kwa pamoja wamefika kushuhudia shughuli zima ya kuhesabu kura katika eneo hili. Ni wakazi ambao wako ange kuweza kujua maono na mustakabali wa kaunti yao na mustakabali wa eneo bunge lao hili. Kwa kweli hivi sasa ni mahala ambapo niko katika taasisi ya Masai Technical ambapo shughuli ya kuhesabu kura zinafika hapa. Baada ya kuhesabu kura shughuli zinafika hapa yenyewe. Taratibu tunapata kuwa idadi ya wapiga kura inaonyeshwa katika runinga yetu hapa kama unavyoona, na pia tunapata shughuli pia kuangazia wapiga kura wana kura ngapi. Kuna Patrick Ole Ntutu na mwenzake Elijah Memusi. Hivi sasa basi mtazamaji, tunapata kuwa Patrick Ole Ntutu ana takriban kura 2000, mwenzake Kanchory Elijah Memusi ana takriban kura 2050 na 500 takriban. Ni shughuli ambayo mtazamaji inaendelea, wakazi pamoja na wanasiasa, viongozi wote kwa pamoja wamefika hapa ili kuweza kushuhudia shughuli hii. Wanasiasa kutoka mrengo wa ODM pia wamefika hapa kwa wingi, wale wenzao wa upinzani kutoka upande wa serikali ambao ni Jubilee pia wamefika hapa. Ni viongozi ambao wamekuja hapa kuweza kushuhudia wakazi. Tunaarifiwa kule nje pia wakazi, kuna runinga teule na maalum ambao wanafuatilia kwa kina na ange kujua nani mbunge wao. Mambo haya yalitokea baada ya waziri wa sasa wa usalama Joseph Ole Nkaissery basi kuweza kuwa waziri basi na kiti hichi kuwa wazi hivi basi uchaguzi mdogo huu wa eneo bunge la Kajiado ukafanyika. Kwa kweli mtazamaji, ni shughuli ambao katika mahala ambapo tuko hizi katika taasisi ya Masai pia wakazi pamoja na raia ambao wamefika hapa pia wana maono tele kuweza kujua nani ambaye atakuwa mbunge wao. Kwa kugusia tu hivi sasa ni kuwa Patrick Ole Ntutu ana kura takriban 2700 na mwenzake anamkaribia kwa karibu Kanchory Elijah Memusi basi ameweza kumpita mtazamaji, ako na kura 2900. Kwa kweli wakazi pamoja na raia katika eneo hili la taasisi ya Masai pia wako ange wakifuatilia kwa kina na moja kwa moja shughuli nzima ya kuhesabu kura katika eneo hili. Ni shughuli ambayo pia wakuu wa tume huru ya IEBC pia wametukariria na kutuhakikishia kuwa wako shwari na shughuli hii itaendelea kwa utaratibu ambao uko sawa. Itifaki zote basi zimeweza kufuata katika shughuli nzima. Pia tumeelezewa kuwa hapo awali licha ya masala hayo tumeshuhudia ya ufisadi na nini, tume huru ya IEBC pia imetuhakikishia kuwa ni shughuli ambayo itakuwa safi na pia wakazi watarajie mbunge wao mpya mida ya saa 3 saa 4 hivi. Na kutoka hapa kwetu basi, jina langu ni Hussein Mohamed na wenzangu hapa tutaendelea kukupasha matukio ambayo yanaendelea kuchipuka katika eneo hili na kukupasha nani ambaye atakuwa mbunge mpya katika eneo bunge hili la Kajiado ya Kati.
Naam, asante sana Hussein Mohamed kutoka taasisi hiyo ya Masai kwa taarifa hiyo ambayo umetupa, na labda tu kukuelezea zaidi mpenzi mtazamaji, kwa sasa ni matokeo ambayo tunayoyapata na tunayafuatilia kupitia mtandao wa kijamii wa IEBC na kupitia mfumo ule wa kielektroniki, ni kwamba Patrick Koinari Ole Tutui mtazamaji anaendelea kuongoza hivi sasa akiwa na kura 3139, Elijah Memusi Kanchory akiwa na kura 3046 huku Kuntai Nkashuma akiwa na kura 16 pekee. Ni matokeo ambayo yanaingia kupitia mfumo wa elektroniki na tutakuwa tukikupa matokeo pindi yanapoingia.